Zindiko aliko kama hapa hivi Ndio maana nawaangalia na waacha tu wacheze.
Mm.
Naona kama wanacheza labda ngoma zao tu.
Mm.
Sababu wao ni wanaimba tu hizo nyimbo zao.
Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo bana tupo na mama Salama bana, baada ya yote kutokea, lakini ameonyesha unyonge, anakuambia mimi leo najisikia vibaya vibaya kweli. Tukasema hapana, ngoja tuje tumtembelee tusikie nini tatizo. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Habari ya wewe?
Nzuri tu.
Pole bana, nasikia haupo sawa, shida ni nini?
Sio sipo sawa.
Mm.
Nipo tu vizuri. Ila sasa niita niwaambie yule mtoto nilikuwa sijamuelewa.
Mm. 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 Mm.
Kumbe yule mtoto bwana ni timu wa kina mama Hadija, yule ni mchawi zaidi ya wachawi.
Mm.
Mimi nilijiuliza kwa nini hajiamini?
Mm.
Kwa nini amejiamini kiasi kile?
Mm.
Yaani sasa hivi hapo kwangu ni amna siku ambao aje.
Mm.
Yaani tena kumbe ni mchawi, tena mchawi wa wachawi.
Mm. Kwa hiyo unataka kusema kwamba saizi anakusumbua sana?
Sana.
Sauti kule. Sana.
Yaani ananisumbua kiasi ambacho hakuna amani, hakuna raha, hakuna nini.
Mm.
Yaani yeye day ile usiku kwa tena afu anawanga mapema tu.
Sauti ya redio. Mm.
Sijajua anachojiamini kiasi kile ni kitu gani.
Mm. Lakini kwa muonekano wa yule kijana, yule dada tulivyomuona yule binti, mbona kama ni mrembo sana kumhusisha na haya mambo? Sio kama unamuonea?
Hapana. Na sijawahi kuongeaga uongo.
Mm. Mm.
Ushanielewa vizuri? Sijawahi kuongeaga uongo.
Mm.
Na mpaka nasema ujue nimemuona na ananifuatilia kwangu, ila bado kama kawaida yao, si historia ya nyumba yangu wanayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anachezea pembeni. Yeye na timu yake.
Mm. Mm.
Wako kama watatu hivi.
Mm.
Likiwemo na lile lidada limoja lile. Kumbe nalo nilichawi. Mimi nilikuwa nalichukulia tu kawaida lile lidada pili. Ndio anawanga sehemu moja.
Ah.
Na wanakuja wote pili yeye.
Mm.
Wanacheza ngoma zao hapo nje we. Wanafanya mambo yao hapo nje we. Wakimaliza wanaondoka.
Mm.
Sababu wanapokuwa nje wanafanya vimbwanga vyao, mimi ndani kuna hisia fulani inanijia. Hata kama iwe saa 8 za usiku.
Mm. Mm.
Inanijia.
Mm.
Kwa hiyo wanafanya vimbwanga yeye yule mtoto na mama mmoja na pili.
Mm. Tulishazoea katika huu mji wako bana, ni vigumu sana mchawi kukuweza. Awamu imekaa vipi hii? Mbona imekuwa rahisi sana, wanakuja wanacheza, wanaondoka, wanacheza, wanaondoka.
Bado
Tushazoea wakija kucheza unashangaa wasikia amenasa, njooni mumuone. Shida nini?
hawajagusa eneo la nyumba yangu. Yaani hawajagusa nyumba.
Mm.
Sababu zindiko lipo kwenye nyumba. Zindiko aliko kama hapa hivi Ndio maana nawaangalia na waacha tu wacheze.
Mm.
Naona kama wanacheza labda ngoma zao tu.
Mm.
Sababu wao ni wanaimba tu hizo nyimbo zao, wanacheza hapo nje we. Na mimi siku ile unajua alivyokuwa anaongea yule mtoto nikajiuliza, mbona kajiamini sana?
Mm.
Mbona anaongea yani yuko amemaanisha? Na kwa nini asikie uchungu wa mama Hadija kiasi kile? Yaani akabeba, yani aliubeba moyo wa mama Hadija anatembea nao.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nilijiuliza sana ile siku. Lakini nikaja kuona kumbe kazi yake ndo ile ile, na ndio maana alikuwa anasapoti.
Mm.
Yaani anamtetea na kumsapoti sana, eti namdhalilisha.
Mm. Ni ngumu sana kwetu sisi kuweza kuamini yule dada kama na yeye ni mshirikina. Si tulijua atakuwa ni mtu fulani hivyo haya mambo ya kawaida ya kidunia haya.
Ipo siku utaamini. Si unanielewa? Ipo siku utaamini, na ndo siku hiyo utaniambia kweli mama Salama ulisema.
Mm. Mm. Mm.
Ipo siku kwani mimi simu zangu si unazijua?
Mm. Na tunazijua.
Hata saa 10 mimi napiga.
Mm.
Njoo leo uone, afu unaniloga nina maisha gani mimi?
Mm.
Maisha yangu si ya kawaida tu. Egemea ulipe.
Mm.
Leo anakuja, jamani wamekomaa. Hii wiki yote wamekomaa kutimbulisha mambo yao.
Mm.
Mpaka leo kuwaita nani nilikuwa nataka niwaambie hili. Ila sasa ipo siku yake.
Mm.
Nitawapigia tena, nitawaambia sasa leo nataka mje mdhihirishe kwamba huyu binti kazi yake kweli ni hii.
Tunafahamu kuwa wewe huwa ni mtu wa kutoa tahadhari kabla ya kufanya tukio lolote. Awamu vipi? Umeshampa tahadhari yote kwamba umemuonya, umemzuia labda kwa hiki anachokifanya sio kizuri, au nawe sasa umekaa kimya unasubiri tu anase kwenye mitego?
Sijataka kwenda kwao, maana unajua jambo la kumwambia mwenzio uchawi bila watu kulidhihirisha unaweza ukakamatwa.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Sababu akiwa kama siku ile tu kaja tumekutana njiani kapandisha tempa vile. Nikienda kwao sasa nataka hadi anitie makofi.
Na mimi ndo sitokubali sasa hivi. Hatujapelekana polisi. Sasa sikutaka tufikie huko. Ila nawaambieni tu. Ipo siku nitawapigia na nitawaambia njoeni jamani, leo nataka mudhihirishe kweli huyu mtoto mchawi.
Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kufuatilia bana, tujue itakuwaje. Na kwa upande wetu sisi ni vigumu sana kuamini. Dada mrembo sana yule, ni mrembo afu mzuri sana.
Hana ule ni urembo tu, ni mzuri tu wa kawaida. Ni haya mafuta watu wa mama wanayotumia, lakini ndo kigagula mmoja. Wao msikie siku alivyomtaja mwenzie. Wao kuna mama kabaki tu mtaani kwetu mmoja, sio nini nini. Mmoja kumbe wanashirikiana. Haya, kuja kumweka mwenzake hadharani, yeye ya kwake akayaficha. Utokee tu jamani, uje tu uzungumzie jambo la mtu, likuume, lipitilize mpaka viwango. Hata ule muhusika angemwona, hata zawadi angempa. Kwa sababu yani hata kama ni urafiki, ile ilikuwa ni zaidi ya rafiki. Kumbe anaumizwa na yake. Kumbe ni mwanachama mwenzake. Oh, mwenzako kaacha. Pale wanafanya kuumia. Kwa sababu siku zote unapoachana na chama, wenzako wanaumia. Unakuwa umewadhalilisha.
Kwa hiyo tuseme kwamba hata siku ile kumbe hakutumwa, yeye aliumia tu ndio maana akaja kwako.
Yule hakutumwa, nimekuja kugundua hakutumwa. Yaani ni anapambana mwenyewe. Naona anatafuta sasa bifu na mimi sasa. Nisemeje? Anatafuta bifu na mimi. Namhakikishia atalipata. Na niko vizuri tu atalipata.
Kwa hiyo tuseme lengo lake lilikuwa ni nini? Kufanyeje yani wewe yani, au ni bifu tu la kawaida ambayo yeye amelitafuta?
Yaani mimi naona tu ni bifu la kawaida tu. Kwa sababu ukisema mimi nina bifu naye gani mtoto mdogo kama yule? Nagombana naye nini mtoto mdogo kama yule? Hata jamii itanishangaa. Kwa sababu ni mdogo na mimi mtu mzima viendani. Ile lika lake labda acheze na kina Salama huko. Mimi anacheza na mimi mtu mzima. Mimi.
Okay, lakini kabla ya kufanya maamuzi yoyote labda tunaweza tukakushauri na sisi, maana tumekuwa na wewe muda mrefu sana. Kwa nini usimuonye? Muonye tu, tuachane na haya mambo ya matukio kila siku. Kwa nini usimuonye?
Labda nyinyi leo kwa sababu aliwapigia kuwaita. Labda nyinyi leo ndo mnipe namba zake sasa.
Ina maana hata namba yake ulikuwa hauna?
Mimi na yule mtoto natokana wapi na watoto wadogo, mimi mtu mzima? Niache kukaa kutafakari maisha yanaendaje? Nikae mimi na wasiliana na watoto wadogo kama naongea nao nini? Mtoto mdogo kama yule naongea naye nini? Nampigia sasa namwambia nini?
Unamuonya tu.
Ndio maana nasema nyinyi labda ndo mnisaidie namba yake. Mimi nimpigie. Umenielewa vizuri? Nimuonye. Nimwambie unachokifanya na kiona. Usichokijua itakukosti. Kama wenzako wanakuona wewe ni sister du, itakukosti kwa sababu nitakudhalilisha, nitakuanika na utaumia zaidi ya tukio la mama Hadija ulivyomuumia umia kwa niaba yake. Na kuhakikishia, na naamini huu ujumbe utakufikia. Haina haja kunipa namba kwanza. Naamini huu ujumbe utakufikia. Hicho unachokitafuta utakipata na kuhakikishia itakukosti.